We vipi kaa mweu? Kung'ata kucha kwa kulikoni? Yaani bila ning'ate kucha mimi unang'ata we kucha.
Sikujua. Samani bwana. Unajua bwana, vitu vingine sometimes mpaka tunashindwa kuongea kwa sababu kutokana na jinsi wewe ulivyo. Unajua wewe ni mzuri sana. Na mpaka nakwambia kwamba wewe ni mzuri sana na namaanisha, yani kwamba ina maana namaanisha. Unajua wewe sikujua. Sikia nikwambie. Unatakiwa uwe na mtu kama mimi kwa sababu ukiwa na mtu kama mimi, yani utakuwa una bahati kubwa sana. Utakuwa una bahati kubwa. Kwanza mimi nitakununulia vijora vya Msomali. Sio wewe unavaa vijora kama hivi hapa vimepauka. Si unaona hapa? Yaani inaonekana wewe yani hujiwezi, wewe hujiwezi, huna uwezo wote kiuchumi. Sasa mimi ukiwa na mimi nitakupa vijora vya Kimsomali, nitakununulia yale wanaita maabaya, maibaya, sijui hidaya, yote mimi nitakununulia. Nitakununulia mpaka na zile perfume kali zile za Kiarabu zile, kurusumu. Nazo nazijua. Mi wewe nikubalie tu tuwe wote. Alafu mimi wewe unaniona mimi? Mimi ujue kwenye Kizimkazi mimi nilienda kufungua Kizimkazi kule kwa mama. Kizimkazi. Kwa hiyo yani wewe na mimi nitakuwa nakupeleka kila mwaka Kizimkazi kule. Na kadi yao ya kila miaka, miaka 10, 10 years ago nayo.
Yaani mimi nitembee na wewe. Mtu mwenyewe hauna mbele wala nyuma. Alafu mimi ndo nitembee na wewe. Siwezi kutembea na mistari.
Ah, unajidai unakaza eh? Sasa subiri dawa yako. Wewe si unajidai mjanja wewe? Unanikataa mimi? Kwanza kwa taarifa yako mimi najua wewe ndio ulienda kumtoa Ngadu jela huko. Sijui gerezani, sijui lock up. Sasa Ngadu kaja hapa, kielele chako sijui nani alikutuma kwenda kumtoa Ngadu. Ngadu kaja hapa, kaanza kutusumbua mtaani hapa. Sasa dawa yako inachemka wewe naye. Wewe subiri utaona. Wewe tulia, wewe unijui. Sasa hivi siku ile nilikuwa Arnold Schwarzenegger, sasa hivi ni Rambo Sylvester. Hey.
Tangazo, tangazo, tangazo. Hili tangazo ninatoa mimi mwenyekiti wenu Dogwala. Katika mtaa wetu wa Nikupe Utamu kuna shida nyingi sana zinatokea, hususan mkabaji umezidi sana, wizi. Leo saa 10 jioni kutakuwa na kikao katika mtaa wetu wa Nikupe Utamu kuanzia saa 10 jioni, na hiki kikao kitafanyika pale nyumbani kwangu katika chini ya mti. Tuzungumzie habari zetu wote kwa jumla hapa mtaani. Vijana wengi wanafanya matatizo sana hapa mtaani, wanakaba kaba ovyo, na kuna makundi ambayo yamejitokeza sasa hivi sio mazuri, umeelewa? Kwa hiyo wananchi wote ninaomba wote kwa ujumla mje pale nyumbani kwangu kwa ujumla, wote kwa pamoja, mje kwa pamoja zaidi, tuje tuzungumze habari zetu. Kwa hiyo wananchi wote ninawaomba, kikao kitafanyika pale nyumbani kwangu chini ya mti. Msikose kuja wananchi wote kwa pamoja, tuje kuzungumza kero ambazo zinazotuumiza hapa katika mtaa wetu wa Nikupe Utamu. Kwa hivyo ninawaomba wote kwa ujumla mtokeze kwa pamoja wote zaidi. Vijana hapa mtaani wanatangazo tangazo. Hili tangazo natolewa na mimi mwenyekiti wenu wa mtaa wa Nikupe Utamu. Leo saa 10 jioni kutakuwa na kikao pale nyumbani kwangu chini ya mti. Tunazungumzia habari ya mtaa huu. Kuna matatizo mengi sana yanatokea, kuna ujambazi, kuna wizi mdogo mdogo. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wangu wote kwa ujumla mtokee pale, mjitokeze tena kwa nguvu zaidi, tuje kuzungumza habari hizi, maana hizi kero zimekuwa nyingi sana hapa mtaani. Vijana wengi walikuwa wanakabakaba sana, lakini ninawaomba wananchi wangu wote kwa ujumla tuje kwa pamoja. Hiki kikao kitafanyika pale nyumbani kwangu. Sawa wananchi wangu, kuanzia saa 10 jioni msikose kuja. Wananchi wote ninaomba jumla mje pale nyumbani kwangu kwa ujumla, mje kusikiliza. Nataka nisikize kero zenu zinasemaje. Kwa ninaomba wananchi wangu wote kwa ujumla mje pale nyumbani kwangu. Tangazo natolewa na mimi mwenyekiti wenu Dogwala. Leo saa 10 ya jioni ninawaomba wananchi wangu wote wa kata ya Nikupe Utamu msikose kuja, mtaa wa Nikupe Utamu msikose kuja kusikiliza mambo ambayo yatakwenda kufanyika. Kwa hiyo ninaomba wananchi wangu wote kwa ujumla, tunataka tuzungumzie kero za katika mtaa huu wa Nikupe Utamu. Kuna wizi mwingi unafanyika, kuna ujambazi unafanyika, kuna vijana wengi wamejitokeza wametengeneza makundi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ninawaomba wote kwa ujumla mje niwasikilize kero zenu. Ninawaomba wote kwa ujumla msikose kuja wananchi wangu leo saa 10 ya jioni pale nyumbani kwangu chini ya mti ndio nitafanya hiki kikao. Ninawaomba wote kwa ujumla msikose kuja wananchi wangu wote kwa ujumla, njoeni nije tusikilize, tutatue kero zetu wote.
Yaani wewe mwanaume tangu jana ndio unaonekana leo. Yaani hauoneshi kujali, yaani hauoneshi kitu chochote. Au kisa unajua kwa kuwa mimi nakupenda sana eh?
Sikujua. Nisikilize basi mpenzi wangu. Manake nikisema mke wangu nitakuwa nakufuru Mungu. Unanisikia mpenzi wangu? Maji yamejaa, yani manake kichwa kimejaa, kichwa kina mambo mengi sikujua. Sasa sionyeshi kujali, sionyeshi vipi kujali. Unataka nijali vipi unavyotaka wewe sikujua, nijali vipi nipige makelele hapa pote hapa pote hapa nikase moto napiga makelele sikujua wewe, sikujua wewe. Nipite na matangazo tena natangaza kama vile muuza sumu ya panya au si? Hebu niache kwanza nitulie.
Nikuache vipi? Alafu baadaye kuna kikao kule kwa mwenyekiti. Na wewe unatabidi uende.
Wewe unaweza kwenda sikujua kwenye hicho kikao. Mimi naja kwenda.
Kwa nini usiende?
Sikujua. Sina kwambia unaweza kwenda.
Haya sawa, ila baadaye mimi utakaponikuta hapa.
Au sio? Bye.
Haya.
Jamani wananchi wangu, kama nilivyotangaza asubuhi kwamba kuna kikao sasa na muda ndio ushafika. Sasa tunaelewana na mnajua fika hapa mtaani kwetu, katika mtaa ambao nipo Utamu, kuna mashida kibao yanatokea. Hususan mnajua watu wanakabwa kila siku, watu wanaumia kila siku hapa mtaani, kila mmoja hapa anajua na kila mmoja hapa ameshapata matatizo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ninaanzisha ulinzi shirikishi, ina maana sungusungu. Ni sungusungu hii haichagui muda. Sungusungu hii itakuwa kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Tutakuwa tunagawana shift tu. Wewe mzee unasinzia hapo? Unanisikia?
Oya,
Unanisikia?
Ah, mimi nakusikia, tupo pamoja.
Tupo pamoja eh? Sasa sio baadaye unaanza kuja kulalamika tena.
Tupo pamoja kwenye kikao unasinzia ndugu.
Tuko pamoja jamani, tuendelee.
Tupo pamoja sio? Kwa hiyo ina maana hii sungusungu itaanzia asubuhi, mchana, jioni na haibagui mwanamke, mwanaume, msichana, wote tunalinda. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Ina maana kuanzia sasa hivi sisi tunaanza ulinzi. Kuanzia sasa.
Dada vipi?
Yaani mdogo wangu umenikuta nimekaa nimetulia namna gani? Yaani umekuja hapa au sio mdogo wangu umerusha steam zote yani au sio?
Dada, naomba nipite basi nielekee nyumbani.
Au sio nataka unaomba kupita namna gani ndio zako nyumbani? Yaani maana yake ndio maombo kwenu au sio?
Ndio.
Mmetulia hapa mnaona kama bonge la boya, bonge la folena. Yaani bonge nisojele.
Bro, nimetoka.
Nisikilize basi mdogo wangu. Nipe roho begi nipe.
Ah, begi mimi sikupi bro. Ah.
Au sio?
Eh, mimi sikupi maji yangu.
Utoi begi.
Eh.
Utoi begi.
Sitoi.
Utoi begi.
Ili hapa.
Piga magoti. Piga magoti.
Blaza.
Wewe usilete habari za blaza, usilete pamparia pamparala, tataria tatarala. Mendo ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa masela na masela wote wanajua kama mendo nani. Sasa! Sasa! Wewe mkinga wewe.
Nini?
Wewe mwanangu wewe.
We.
Ngoja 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 mwanangu.
Nini?
Nisikilize basi.
Ah, staki.
Mimi na dili.
Dili gani?
Na dili baba.
Wewe. Dili nyinyi wewe mimi nishakushtukia. Leo umeniona mimi niko hapa, unataka tena unichukue, unipeleke kama siku ile kwenye mjumba, ufike unifunge kamba, alafu uniache. Alafu sasa yani nyinyi, oya wewe nimeshakushtukia mwanangu. Pigo zako mimi sizielewi.
Nakujua kabisa. Yaani umeniona leo nimependeza leo. Nimepiga bling bling za 50 Cent. Umeona? Sasa unataka unipole. Oya, hivi viwalo leo uvipati. Sawa?
Nisikilize basi Mkinga.
Nikusikilize nini? Nini? Eh? Kuna kitu kipi kipya kilichokusibu kwamba unataka unisimamishe nikusikilize kwa kipi?
Leo mimi nadili.
We.
Oya wewe. Oya Mkinga. Ah, nisubiri bwana. Ningoje Mkinga.
Wewe. We. Njoo hapa. Njoo hapa. Staki.
Unamjua Ngadula, mfalme wa masela, unamjua?